Kimbilia Misri. Nani angeitunza ile familia? Maana ni usiku. Ulinzi wa familia kutoka Bethlehem mpaka Misri. Je, angeenda Mariamu peke yake na mtoto? Alihitaji sana msaada wa Yusufu, ingawa neema imepitia kwake. Lazima amtambue huyu baba kwamba ni mtu muhimu. Sasa nilisema na bahati nzuri alielewa hilo, akafanya wajibu wake, akamheshimu Yusufu. Na somo alilosoma Leilida limesema wakati wa malezi ya Yesu walishirikiana. Yusufu alifanya bila kinyongo wake, lakini alifanya bila shida. Wakaenda naye hekaluni. Yesu anapopotea, ile Injili ya Luka, wamemwacha hekaluni. Yusufu na Mariamu wanahangaika sana kumtafuta siku tatu, wanakuja kumkuta hekaluni mtoto. Hakuwa na shida Yusufu, ingawa alijua huyu ni mtoto wa Mariamu. Alafu mstari wa mwisho aliyosoma nasema, naye Yesu akaendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Nani alikuwa anamtunza? Nani alikuwa anamvisha Yesu? Alikuwa ni Yusufu, kwa dhamana aliyopewa. Kwa hiyo ndoa za Kikristo, familia za Kikristo zinahitaji hayo maisha. Kila mmoja katika familia ya Kikristo ana mchango wake. Sasa ukitambua hilo, lazima kutakuwa na kupendana, kuheshimiana, kutiana moyo na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.